Mimi ukiniuliza, yani mimi the fact that niko kwenye mahusiano na wewe ni umeshanioa.
Watu eh, yeah.
Kwa hiyo kama imetokea kwamba hatuja make it kwenye ndoa, lakini tumeweza kuishi that life ya mwanamke na mwanaume, kwa sababu mke na mwanamke na mwanaume mkishaishi zaidi ya mwezi mmoja au miezi miwili, nyie tayari waga ni miezi mitatu, nyie tayari mmeshaoana.
Mm, yeah. Mm. Waga ni miezi 3. Eh, nyie tayari mmeshaoana.
Sasa mmeshaishi ndani miezi miwili, wa kwanza, wa pili, wa tatu, bado tu eti unaringaringa, hutaki kumwoshea mwanaume wako, kumfulia, hutaki kumpikia, hutaki kumsafishia, hutaki
Eh, ah, sema kuna wanawake ni wagumu nyie. Ile story wanasemaga eti unaenda kwa mwanaume unampikia, unamfulia. Hivi amjui kama hapo ndo unakusanya coursework.
yani hutakiwi kumfulia mwanaume wako au hutakiwi kumpikia, eh?
Eti yani mimi niende kwa mwanaume nimfulie, nimpikie.
Eh. Kwa hiyo anakuwa anategemea, okay fine, if you're not doing it, who's doing it?
That is what I'm asking myself.
Hmm? If you're not doing it, who is doing it?
Who is doing it?
Eh? Who? Ah, no bana. If
Wapo wanaosemaga hivyo bana.
bwana, kama wewe hauhangaiki kumfanyia mwanaume wako hivyo vitu vidogo vidogo ambavyo vinahitajika kufanyika na mwanamke kwa mwanaume wako, who do you expect is doing it?
Uh-huh. Uh-huh. Tell them. Tell them. Mm.
Kwa sababu hata mimi mwenyewe, let's say for instance, mimi nyumbani kwangu kuna vitu ambavyo mimi mwenyewe lazima nivifanye for my baby.
Yeah. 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 Yeah, okay. Yeah.
Yani kuna vitu ambavyo hata I don't let dada wa kazi afanye. Dada wa kazi atafanya kufua nguo, lakini boxes za mwanaume wangu hashiki dada wa kazi.
Mm. Mm. Haiwezi, haiwezi.
Yani hiyo ni kitu ambacho I don't have. Yani hata nikimkuta dada wa kazi kachukua boxes kazi by mistake tu, nitamwambia rudisha boxers za mwanaume wangu, I will do the fuaring.
Eh, mi mwenyewe nikiona dada wa kazi ameshikilia kabati yangu siwezi muelewa.
Kwa hiyo ni either anazifua mwenyewe au unamfulia mimi, kwa sababu nguo yako ya ndani sio kitu cha kumpa dada wa kazi, yani mtu baki afue if it's not mtu wako.
Eh, yeah, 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 sure. Yeah.
Kwa hiyo apart from that, labda kitu kama kupika.
Mm.
Kupika kuna raha yake mwanamke kumpikia mwanaume wako.
Yeah, kweli.
Sio kwamba eti ukimpikia mwanaume wako ndo umejiozesha. Hapana.
Kwanza
Vitu kama kupika, kumfulia, kunini, yani hivyo ni vitu ambavyo mi nadhani ukiwa tu kwenye mahusiano, hiyo ni ndoa. Eh?
Hiyo imeisha. Tena mkiwa kwenye mahusiano ukute mmoja ana kwake.
Yani kama mimi, let's say for instance Nelly, mimi Chibaba anaweza akatoka akaenda labda let's say studio, sawa, ataenda kwa Istukiza, atakesha, okay, watafanya session yao, wakisha kesha, si unajua wanaume wataenda labda sehemu kula, unaona.
Eh, yeah. Mhm. Okay. Ndio. Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Yani mwanaume wangu akishafikaga pale basi mpaka wanapigaga simu, ni huyu chalia anakataa kabisa kula chipsi. Naambia hey, jamani, mimi mama tayari nyumbani kashafanya nini, kashapika.
Ah.
Kwa hiyo kuna kama yani kuna karaha fulani ambavyo wanaume wanapenda.
Alafu yeah.
Wanaweza labda wakawa wanaume wetu hawatuambii, maybe because sometimes wanakuwa wana fear, labda wakimwangalia mwanamke wake anaona ni mwanze wapi huyu kwanza kumwambia mambo ya kupika, mambo ya kuniandalia hichi lakini hakuna kitu ambacho, yani hakuna mwanaume asiyependa ile catering from mpenzi wake, yani ile proper proper catering.
Ataumia. Eh, yeah. Mm.
Ndio maana tunarudi kwenye mada yetu ya leo, Dr. Nelly, kwamba kufanya zile duties za kwenye ndoa ukazifanya wakati wa mahusiano, that is key.
Mm. Za kwenye ndoa. Yeah.
Yani mimi na support hiyo 100% na wala sioni kwamba kuna shida ya mwanamke akajifanyia hivyo vitu vyote, akamfanyia mwanamume wake catering zote ambazo zinahitajika kuwa done for him.
Okay. Mhm. Yeah. Yeah. Yeah.
Fanya, wala usijifikirie mara mbili, yani do not, kwa sababu hiyo ndo mapenzi yenyewe.
Ah. Yaani sio eti unaenda kwa mpenzi wako, unafika, unakuta nyumba chafu, unakuta nguo zimekaakaa ovyo, alafu
Hakuna ile welcoming, hakuna. Kwanza do not expect mwanaume wako atakuwa hata ana look forward kurudi nyumbani. Unajua umeshawahi kuwa huko sehemu afu you're looking forward to going back home, eh?
yeah,
Yes, that is how you're supposed to make your man feel.
I say.
Yani I look forward, hata kama yuko sehemu, yuko na wanai, yuko na washikaji, wana party, wana ball, lakini yani whatever that he's doing, awe tu anafikiria kwamba "Ah, bwana, mimi mwisho wa siku narudi zangu nyumbani kwa mpenzi wangu."
Mm. Alafu hivyo vitu ukiwa unavifanya like Daily, yani inakuwa ndo tabia.
Inakuwa yes.
Unazoea, vinakuwa tu ni inatokea tu automatically.
Inakuwa ni lifestyle. Yani ni lifestyle na inatakiwa kuwa hivyo.
Afu mkijikuta hata mnaingia kwenye ndoa, yani sio kwamba mnaanza upya, ni kwamba hivi vitu tunaviendeleza tu.
Inatakiwa kuwa lifestyle. Of course. Ni mmeshaviishi, yani mmeshakuwa mnaviishi, ni maisha yenu, kwa hiyo hakuna jipya.
Yeah. Tumebadilisha start tu kwamba we are no more in relation, we are married.
Yani kuna sasa hivi tuko kwenye marriage.
Yeah.
Yeah, so
Sisi wanaume bana waga tuna kale ka feeling ambako
wanaume nyinyi, Dr. Nelly, waga ni kama watoto.
yeah. Sasa je.
Yani nyinyi wanaume ni ma big babies.
Tell him. I'm listening right now. Hey.
Wanaume nyinyi waga ni ma big babies.
Yeah.
Kwa hiyo hata mnavyotritiwa, una mwanaume kwa mwanamke wake, ninavyojua mimi kwa akili yangu ndogo, mwanaume kwa mwanamke wake anamwangalia kama mama yake.
Mm-hmm. Yeah.
Sijui unanielewa.
Yeah.
You have to play part ya mama kwenye maisha ya mwanaume wako.
Mm. Okay.
Sawa?
Yeah.
That is how you touch a man's heart. That is how you win a man's heart.
Kweli I say I feel you right there.
Play part ya mama kwa mwana.
Yeah.
Unajua, imagine unamwangalia mpenzi wako afu unamwangalia kama vile, yani huyu ni achana na mpenzi wangu lakini ananijali kama mama yangu. Do you know how that feels?
Ako ka feeling.
Unajua kwa ka feeling wewe ne.
I know it very well. Yani I know it loud and clear. Hiyo feeling. Tena hapo unakuwa umekaa tu hivi. Unamwona mtoto anakuandalia hapo hivyo msosi.
Yani kuna raha yake, trust me, asikwambie mtu, kuna raha yake.
We.
So na kwenye mahusiano I normally tend to feel kwamba mwanamke ana nafasi kubwa sana ya kuplay, ana role kubwa sana ya kuplay kwenye mahusiano rather than mwanaume.
Yeah. Mm. Yeah. Yeah, sure.
Unaona, apart from the fact that mwanaume ameshachukuliwa kama ni kichwa cha familia, kwamba yeye ni provider, sawa, vile tunavyojua sisi, unaona kwamba mwanaume ni provider, mwanaume ndo anayetakiwa kuhangaika, ndo anayetakiwa kuleta bread on the table, sio, unanielewa?
Yeah. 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 Yeah.
Sasa hiyo okay, kuna hiyo dhana ambayo tunaiamini, tunaamini kwamba iko hivyo, lakini pia kuna wengine kama sisi ambayo tunaamini kwamba we believe in 50-50, lakini iko hivyo kwamba mwanaume anatakiwa kuwa provider.
Mm-hmm. 50-50, yeah.
Sasa mwanamke unaachiwa kuplay role kubwa sana, wewe ndio unayeendesha familia, wewe ndio unayemuendesha yule mwanaume.
Mm. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo wakati mwanaume wako anavyokuwa yuko ana play kama provider, anaporudi nyumbani yule provider, kuna treatment anayotakiwa kupata kama mwanaume.
Okay. Mm. Yeah. Okay.
Yaani hiyo ni ukubali ukatae.
Okay. Sasa je.
Kuna treatment ambayo mwanaume anatakiwa kuipata from mwanamke wake, ambayo hiyo haitakiwi yani hautaki kufikiria either kakuoa ama hajakuoa, either mko ndani ya ndoa ama mko nje ya ndoa.
Yeah. Yeah. Ama mko nje ya ndoa.
As long as mko kwenye mahusiano, kuna treatment mwanaume wako anatakiwa kuipata kutoka kwako.
Yeah.
Ukubali ukatae kama wewe ni mwanamke.
Yani mimi nafurahi unavyowaambia. Wanasikia. Waambie hao. Waambie. Bafi, unasikia vitu huku. Sio unarudi nyumbani umepiga huku mziki day whole day, afu unarudi eti
Ehe. Alafu unarudi nyumbani hata mama hawezi hata kukukandakanda kidogo.
I say.
Hata yani inabidi ajue kwamba mpenzi wangu katoka huko alikotoka, amesimama muda mrefu, ame nini, inabidi akupokee kwa bashasha, akuvue kama ni viatu, akuangalie huko vizuri, yani unajua kuna hizi mambo ambazo haukwepi, yani ni lazima mwanamke umfanyie mwanaume.
Eti kisa unainji hey, anakupokea. Ah, ah, ehe. Sasa je. Ah,
Sasa wewe kaa hapo ujikute kwamba bado hajanioa mpaka anioe.
ehe.
Hivyo ndo vijimambo mambo ambavyo vinamfanya huyu kaka aende kukuoa au akuache.
Sasa ehe. Ndio maana nikasema mwanzoni wanakusanya coursework. Yaani hapo hivyo sasa ndo unakusanya, ikifika ile imetimia unashangaa ndoa hii hapa.
You know? Kwa hiyo hapa kama uko field, unakuwa kama uko field, bado hujapata kazi.
Eh, eh,
Sasa hii kama unataka ku mess up hapa kwenye mambo ya interview, ujifanye kwamba wewe unasubiria mpaka mtoto wa watu alete barua ya posa hapo.
bado hujapata kazi. Eh, utaharibu.
Kwa wewe kukaa tu umekaa, mwanaume karudi, uko busy na simu, hutaki hata kumwangalia amepatwa na nini huko.
Utaharibu.
Huwezi jua hata kama kwenye shati yake kuna lipstick ama hamna lipstick, wewe umejikalia tu hapo.
Eh, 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 ah.
Hujui kama ananukia perfume nyingine leo au hanukii perfume nyingine.
Tell him.
Eh? Na utajuaje mambo yote haya kama haumpi, yani kama haumpi hiyo chance?
Sasa hapo kwenye perfume hapo sasa, mbona kama vile
Eh. Kama mambo yamebadilika.
utakukagua tena. Ila though yeah, Ndo hivyo, ndo vitu kama hivyo.
Yani ndo hivyo, yani it comes na mambo yote hayo.
We afu ujue ukiwa una tabia ya kurudi nyumbani, mpenzi wako ndo anayekupokea vitu kama hivyo, yani una uhakika kwamba nikirudi nyumbani nitamkuta babes with that energy ambayo naokutaga nayo daily, kale ka romantic energy.
Yeah.
I say, huwezi tamani nje, huwezi.
Huwezi kutamani kwanza, hata wewe mwenyewe mwanaume unakuwa una hofu, yaani unawaza tu kurudi nyumbani, unajua mama kashakupikia, unawaza yani, unajua kuna ile.
Ukifanya kazi unamwaza yeye tu. Sasa.